بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبعد، katika darasa hizi za Nuzhatun Nadhar tumefika katika ibara ya Al-Hafidh Ibn Hajar akisema fahuwa bi'tibari wusulihi ilaina imma an yakuna lahu turuqun ay asanid kathira. Naam, yani hapa azungumzia fahuwa, dhamiri yarudi katika khabar, manake alianza akaeleza nini maana ya khabar na akasema yeye atatumia neno khabar, asema wa'abbartu huna bil khabari liyakuna ashmal. Naam, na mimi hapa nimetumia neno al khabar liyakuna ashmal, iwe shamil kwa haya mabahithi yote. Asema fahuwa, yani hiyo khabari, bi'tibari wusulihi ilaina, tukiangalia namna ilivyotufikia sisi imma sasa ataigawanya, imma an yakuna lahu turugun, imma iwe na njia nyingi, ina njia nyingi. Asema ai asanid, yani ni zile sanad kathira, ai asanid kathira, iwe na asanid nyingi, ina njia nyingi, impokewa na Ali, impokewa na Zaid, impokewa na Amri, impokewa na Umar, impokewa na Abubakar, impokewa, yaweza kuwa hivyo, na itakuja baadaye wa imma an la yakuna kadhalika, itakuja inshallah baadaye. Lakini sasa atazungumzia hii ambayo ina turuki nyingi. Akasema, asema ai asanid kathira lianna turugan jam'u turuq, jam'u tariq, kwa ajili neno turuq ni jam'i ya nini? Neno tariq. Asema wa fa'ilun fil kathir fil kathrati yujma'u ala fu'lin bi dhammatayn. Wa fa'ilun, na hii neno likiwa sigha ya fa'il fil kathrati, katika tukifanya jam'u kathra, asema fil kathrati yujma'u, yani hii yamaanisha jam'u kathra, manake watu wanahau kama tunavyojua kama tunavyosoma, yani ni kuwa kuna jam'u gilla na jam'u kathra katika nahau. Naam, yaanza wapi? Wanasema jam'u qilla ni kutoka 3 mpaka 10, na jam'u kathra kuna kauli wasema ni kutoka 3 mpaka mwisho, yani haina mwisho, na wengine wasema la, bali ni kutoka 11 mpaka idadi ambayo haina mwisho. Almuhim, asema wa fa'ilun fil kathrati yujma'u ala fu'lin bi dhammatayn. Asema sigha, neno likiwa sigha ya fa'il ambayo ni tariq kwa hapa ikiwa tunataka kufanya jam'i kathra inakuwa nini? Fu'ul, yujma'u ala fu'lin, inafanywa jam'i kwa kutumia neno fu'ul au sigha fu'ul. Kisha sema wa fil gillati af'ilatun, na ikiwa ni jam'i qilla inakuwa af'ilatun, na kwa sigha yake nini? Af'ila, ikiwa tunataka jam'i qilla. Naam, asema shekhe wal muradu biturugi al asanid, Na tunachomaanisha kwa neno turuq nini? Ni asanid, ni hizi sanad. Kisha sema wal isnadu, na hii isnadi, hili neno maana ya isnadi asema hikayatun an tariqil matni, ni ile kuieleza, ni kueleza njia ya nini? Ya matni, ni kueleza njia ya matni. Ataeleza yeye nini maana ya matni. Asema wal isnadu hikayatun, asli hili neno ni masdari Manake kwa mfano tukisema masdar huwa sisi kama Waswahili tutatafsiri ku, tutaongeza neno ku katika jina. Kwa mfano tukisema ad-darb, ad-daraba yadribu darban, darban ile tutasema ni kupiga, ad-darbu ni kupiga. Al-isnadu imetokana na asnada yusnidu, asnada amefanya amesanidisha, yusnidu yuasanidisha, yani yuafanya sanad sahihi, yuahitaji ile sanad, tamam. Kisha isnadan, asnada yusnidu isnadan. Kwa hiyo hii ni masdari. Sasa kule kutaja ile sanad, mimi nikisema bwana angalia hii mimi ninapokea kutoka kwa fulani kwa fulani kwa fulani kwa fulani, kitendo hiki ndio chaitwa nini? Isnadi, tamam. Na asanad hii hatotaja takriban ya shekhe, asanad huwa nafsu tariq, Yeye amesema almuradu bituruqi alasanid, hii ni jam'i, asanid ni jam'i, mufrad yake nini? Sanad. Sasa sanad ndio ile ndia na isnadi ni kueleza ile ndia. Lakin mara nyingine yutlaqu lisnadu wa yuksadu bihi as-sanad. Mara nyingine husema hebu lete isnadi yako, asli ni tuseme lete sanadi yako. Tamam, manake isnadi ni ile kitendo cha kueleza ile sanad. Isnadi ni kitendo cha kutaja sanad. Lakini mara nyingine isnadi hutumika badili au humaanishwa sanad. Asema Shekhe, wal isnadu hikayatun an tariqi almatni wal matnu, na matni huwa ghayatu ma yantahi ilayhi alisnadu min alkalam. Naam, na matni nini? Ni mwisho wa pale panapoisha isnadi. Mtu akiwa atatoa ile isnadi yake, atataja ile sanadi yake, basi mwisho wa ile sanadi ndio nini? Ndio matni. Yani min alkalami, yale maneno katika maneno, yale maneno ya mtume ndio huitwa matni. Naam, au yule mzungumzaji. Kisha arudi aendelea sasa kule, manake aliposema mwanzo alianza akisema kuwa hii habari iweza kuja kwa turuq nyingi, kwa sanadi nyingi. Sasa asema watilka alkathratu, na wingi huo ambao nimeutaja, huo wingi huo nilouzungumzia, ahadu shuruti atawatur, ni katika masharti ya nini? Ya tawatur. Sasa yeye alipoanza kuzungumzia habari, ataanza azungumzie mutawatir, kisha atazungumzia zingine ambazo zaitwa ahad, ataeleza hapo. Asema watilka alkathratu ahadu shuruti tawatur, na wingi huo tuliotaja ni katika masharti ya nini? Ya tawatur. Idha waradat bila hasri adadin, zikipokewa bila ya kuweka nini? Mipaka ya idadi, bila hasri adadin muayyan, bila ya kuweka mipaka katika adad muayyan, yani bila kusema kuwa idadi muayyan. Tamam. Na kihakika mabahith haya Allah yain, walokuja baada ya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar wametofautiana tofautiana. Wengine wasema hii ni mabhath ya usuliyina, maelezo haya ni maelezo ya wana usuli. Manake hapa atataja masharti na tutaona kuwa masharti haya ndio yale yale yanayotajwa kule kwenye usuli. Naam, na wanasema kuwa haya ni mabahathi ya usuliyina. La, taban wale waliokuja baada ya Imam Al-Hafidh kisha wakati ya taaliki katika hiki kitabu, wengine wametofautiana, wamesema la, bali ni mabahathi ya muhadithina, wale wana usuli ndio wameyatukua kutoka muhadithina. Naam, kwa hiyo kidogo kuna khilaf. Asema watilka alkathratu ahadu shuruti tawatur idha waradat bila hasri adadin muayyan. Kisha asema bal takunu al'adatu qad ahalat tawatu'uhum au tawafuguhum, qad ahalat tawatu'ahum, afwan mafuuli hapa, qad ahalat tawatu'ahum au tawafugahum ala alkadhib. Asema bali inakuwa ada yani ya watu kikawaida, tukiangalia inakuwa kawaida imeeleza, imehukumu, qad ahalat yani imefanya ni mustahil, imefanya ni mustahil. Nini hicho kiwe mustahil? Tawatuahum ala alkadhib, kuwa wale wamekutana wakakubaliana kudanganya. Yani kikawaida tukiangalia ada ya hukumu au ukawaida, ile hali yetu ya kawaida inahukumu kuwa hawa watu wote waloleta hii habari hawawezi kuwa wameketi wakakubaliana kutudanganya. Ni mustahil adatan. Ni mustahil nini? Adatan. Hii ni muhimu sana tujue, si mustahil aglan. Walosoma upande wa tauhidi watajua, au upande wa usuli. Hii ni mustahil adatan. Kikawaida bwana, kwa mfano ni wakati ule ambao hakuna masimu na vitu kama hivyo, mtu atoke Mombasa akupe habari, mwingine atoke Malindi akupe habari hiyo hiyo, mwingine atoke Lamu akupe habari hiyo hiyo, mwingine atoke Kisumu akupe habari hiyo hiyo, mwingine atoke nchi nyingine kabisa akupe habari. Yani wewe pole pole mwisho utasema hii ni kweli kabisa. Utakuwa na yaqini, utakuwa na ilmu ya yaqini, hakuna nini shaka shaka. Kwa ajili gani? Kikawaida hawa wote hawangeweza kukutana wakakubaliana kunidanganya. Ndo anachomaanisha hapa, asema bal takunu al'adatu, bali inakuwa ile ada gad ahalat, imesema, yani ada imesema kuwa ni mustahil. Nini iwe mustahil? Tawatuahum au tawafugahum ala alkadhib, kwa hawa watu kuketi kukubaliana kunidanganya. Asema Sheikh, kuwafikiana katika kunidanganya.
au kudanganya. Asema shekhe, wakadha wuquuhu minhu ittifaqan min ghairi qasdin, na pia ada imehukumu kuwa hawawezi kuwa wote hawa wanaambie fulani amefariki, kila mmoja amenidanganya kivyake, wafanye hivi na waafikiane, lakini bila kukusudia. Yani yule aliyotoka London na yule aliyotoka Malindi na yule aliyotoka Mombasa na yule aliyotoka Nairobi, wote wameleta habari ile ile. Habari ikawa sawa sawa, habari imefanana, lakini hawajakubaliana. La, kikawaida haikubaliki. Tamam, kikawaida haikubaliki. Basi hii ndo nini? Ndo tawatur. Asema shekhe, fala maana, basi hakuna maana, hakuna haja litayini aladadi ala sahih. Sasa hii ndo kauli ya shekhe. Asema kauli ya sahihi zaidi ni kuwa hatufai kuweka adad muayyan ya tawatur. Yani hatufai kusema angalia bwana, adadi ya tawatur ni watu 7 au watu 10 au watu 40 au watu 70. La, as-sahih an la nadha al-adad, hatufai kuweka idadi, bali sisi tuangalie tu kikawaida, ile idadi ya watu walioniletea habari hii. Je, ili hadithi iliyopokewa imepokewa na hawa watu, je, hawa watu kuna ihtimali kuwa wamedanganya, wameketi wakakubaliana kudanganya? La, hakuna uwezekano huo. Ikiwa hakuna uwezekano huo kikawaida, basi hii yaitwa mutawatir, hata kama idadi ni 7, hata kama idadi ni 6, hata kama idadi ni 10, hata kama idadi ni 100. Tamam, hakuna kuweka mpaka kusema agalli shay ni 7, la, hakuna. Katika kauli ya sahihi hakuna. Kwa ajili gani? Yeye mwenyewe atakuja aeleze baadaye. Sema liikhtilaf al-ahwali, liikhtilaf al-ahwali, manake ahwali za tofautiana. Mara nyingine waweza kuja watu 10 na ukawaamini moja kwa moja, labda wote watoka miji tofauti, wote ni wa kweli, wote labda hawana namna ya kuzungumza na kukubaliana. Na mara nyingine wakaja watumia, lakini usiwaamini. Kwa ajili gani? Kwa ajili kuna ihtimali labda wale watu wote watoka mji mmoja, waweza kuwa bwana waliketi jana mitingi wakakubaliana, bwana tutakwenda kwa fulani sote tumdanganye. Kwa hiyo idadi sio la yu'tabaru al-adad, hatuangalii ile idadi, bali tuangalia idadi ilikuwa tu nyingi. Naam, asema shekhe, wa minhum man ayyanahu fil arba'a, kama tulivyosema hakuna haja ya kuweka idadi muayyan, lakini sasa hiyo ndio kauli ya sahihi. Lakini asema wa minhum, miongoni mwao hao, man ayyanahu fil arba'a, yani miongoni mwa maulama wamesema idadi ni 4, idadi ya tawaturi ni 4 at least. Yani tukisema idadi ya tawatur ni 4, yani at least, ikiwa zaidi ni bora, kama itakavyokuja yenyewe kwa matni. Asema minhum man yanahu fil arba, wengine wasema 4. Na tukiangalia hii kwa ajili gani wamesema 4, wakiangalia walioshuhudia au shahadatu zina. Shahadat zina, kama tunavyojua watu wakaenda kushuhudia zina lazima wawe mashahidi 4. Basi wengine wakasema basi hii ndo adadi ya nini ya tawatur, kuangalia tu pale. Naam. Wagila fil khamsa, wengine wamesema idadi 5, yani watu watano. Wengine wagila fi sab'a, wengine wasema watu 7. Hii wamechukua ishara kwa watu wa Kahf, ashabul kahfi, hii idadi ya namba 7. Wengine wasema wagila fil ashara, wengine wasema ni watu 10. Tamam. Na hii ya watu 10 al-Imam As-Suyuti ndo ameinusuru kauli hii, al-Imam As-Suyuti ndo ameiunga mkono watu 10. Wagila fil 12, na wakasemekana watu 12. Na hawa wengi ni wale waliona kauli kuwa Ijumaa haiswihi isipokuwa kwa watu 12. Wengi, kuna maulama takriban nafikiri ni madhehebu ya Imam Malik wasema Ijumaa haiswihi isipokuwa kwa watu 12. Basi wengi wakachukua ishara kuwa basi tawatur pia ni watu 12. Naam. Wagila fil 40, na wengine wamesema ni watu 40. Na hii ndo idadi ya inayoswihi Ijumaa kwa madhehebu yetu ya al-Imam Ash-Shafi'i. Naam. Wagila fi 70, wengine wamesema 70, manake 70 kwa Kiarabu ndo wingi. Ukisikia kwa mfano kana yafalu kadha 70 marra, if'al kadha 70 marra, mara nyingine si ati wanataka idadi muayyan, lakini wanaashiria tu kuwa hii ni idadi nyingi sana, kuwa hii ni idadi nyingi. Naam. Wagila ghaira dhalik. Naam, na wengine wamesema 100, wengine wamesema zaidi ya hapo, wengine wamesema chini ya hapo. Almuhim idadi, wengine hizi idadi hakutokuwa na dalili wazi, ni isharati tu. Naam. Asema shekhe, watamassaka kullu qailin bidalilin jaa fihi dhukira dhalika aladad. Na kila katika hawa waliozungumza, walioleta akwali hizi wameshikana na dalili ambazo idadi hizi zimetajwa.
Madamu kuna sehemu inatajwa 4, wengine wakashika 4, kuna sehemu inatajwa 6, 5, wengine wakashika 5, wengine wakashika 7 mpaka mwisho. Naam. Asema shekhe, fa afada alilmu lilhal, na ikafaidisha ilmu kwa wakati ule, yani ile dalili ilipotajwa au ile idadi ilipotajwa ilifaidisha elimu, ilifaidisha ilmu, yani ilifaidisha yaqini. Akisema ilmu hapa yaqini, asema fa afada alilmu lilhal, ikafaidisha ilmu kwa ile hali iliyotajwa. Asema shekhe, walaysa bilazimin, lakini hii haimaanishi, haifahamishi, si katika lawazim, yani si katika vitu vya lazima an yatarida fi ghairihi lihtimali likhtisasi. Naam, hili kweli asema, lakini hii si lazima iwe hivi, yani si kila wakati itakuwa hivi hivi. Kwa mfano yule aliyosema idadi ni 4, si kila wakati idadi ya namba 4 itakuwa ni tawatur, italazimisha elimu, yani itafaidisha ilmu, itafaidisha yaqini. Yani kwa ajili gani asema si lazima iwe kila wakati iwe ni hivi, kila tukipata idadi ya 4 basi ni ilmu, kila tukipata idadi ya 4 basi ni ilmu. Asema la, ile ahwali zaweza kutofautiana. Asema kwa ajili gani? Lihtimali al-ikhtisas, kwa ajili kuweza kuwa na nini? Ikhtisas, yani pale wakati palipotajwa 4 labda kulikuwa na sababu muayyan ndo katumika 4. Pale palipotajwa 7 kuna sababu muayyan ikatumika 7, palipotajwa 12 au 40 mpaka mwisho. Kwa vile ahwali zinatofautiana, basi hatuwezi kuweka idadi kwa kauli ya sahihi. Atuambia lihtimali al-ikhtisas, ndio kwa ajili ikhtisas zaweza kutofautiana. Ukiangalia hali iliyotajwa 4 ni tofauti na ile hali iliyotajwa 12. Hali iliyotajwa 40 ni tofauti na hali iliyotajwa 70, na mpaka mwisho. Asema Sheikh, fa idha warada al-khabaru kadhalika, basi habari ikipokewa hivi, yani idadi nyingi mpaka tukawa hatutaraji, yani kikawaida ni mustahil kuwa wale watu wameketi wakakubaliana kudanganya. Asema habari ikipokewa kwa namna hii, asema wandhafa ilayhi, na kukaongeza. Sasa ataja masharti mengine. Sharti la kwanza ni kuwe kikawaida ni mustahil wawe wameketi wamekubaliana kudanganya. Kisha asema wandhafa ilayhi, na ikaongezeka juu yake an yastawi al-amru fihi fil kathrati al-madhkura min ibtidaihi ila intihaihi. Jambo la pili ni kuwa kukawa na usawa katika wingi wingi huulotajwa, kuwa aloniambia mimi au walonieleza mimi ni wengi kupita kiasi, kwa namna ambayo mimi naona ni mustahili wawe wamedanganya. Tamam, asema ni kuwa kuanzia mwanzo wa sanad, asema min ibtidaihi ila intihaihi, kuanzia mwanzo wa sanad mpaka mwisho wa sanad, lazima idadi hii iwe iko. Ile tabaka ya kwanza niliowapokea mimi lazima wawe ni idadi ambayo hatutarajii kuwa wamedanganya, yani wamekubaliana kudanganya. Tabaka ya pili, daraja ya pili, wale waliopokea kabla ya waliopokea walionipa mimi. Kuna watu waliotupa sisi, kuna wale kabla yao, tabaka ya pili, tabaka ya tatu. Hizi tabakati zote lazima ziwe ni idadi ambayo haitarajiwi kikawaida kuwa wameketi wakakubaliana kunini kudanganya. Ndo asema hapa wandhafa ilayhi an yastawi al-amru fihi fil kathrati al-madhkura min ibtidaihi ila intihaihi, ay kuanzia mwanzo wa sanadi mpaka mwisho wa nini wa sanadi. Asema wal muradu bil istiwa, na tuliposema kuwa ile idadi iwe sawa sawa, tunachomaanisha an la tanqusa alkathratu, ni isipungue. Tamam, nini isipungue ile idadi? An la tanqusa alkathratu almadhkura, ni isipungue hii idadi iliyotajwa, hii idadi ya kuwa yani hawatarajii kuwa wameketi wakakubaliana kudanganya, ni isipungue fi baadhi almawadhi, katika baadhi ya nini, baadhi ya sehemu. Hii ndo maana yake. Si ati hatumaanishi, asema la an la tazida, hatumaanishi kuwa isiongezeke. Ikiongezeka haina neno, ni bora, lakini tunachomaanisha ni isipungue. Tuliposema kuwa lazima hii idadi iwe sawa sawa kutoka mwanzo mpaka mwisho wa sanadi, asema hatumaanishi ati idadi isiongezeke, twamaanisha idadi isipungue, lakini hatumaanishi isiongezeke. Tamam. Kwa ajili yasemaje? Idh ziyadatu huna matluba, kwa ajili kuongezeka kwa ile idadi, ziada kwa hii idadi ya tawatur, matluba ni kitu kinachokubalika, min babin aula, yani ni aula. Manake tukipata kwa mfano Watu 20 wanatutosha, lakini upate la katika sehemu fulani watu 30, tutasema hii ni bora zaidi. Kwa ajili gani? Kwa ajili watu 30 inamaanisha lile jambo lina uzito zaidi, ni kweli zaidi, yani la tuongeza figa. Tamam. Kwa hivyo hiyo sharti ya pili ni kuwa idadi hii tulioitaja tukaieleza iwe katika kila tabaka kutoka mwanzo mpaka mwisho. Asema shekhe, wa an yakuna mustanadu intihaihi al-amr al-mushahad, na au al-masmu', au kitu kilichosikika. Na asema mwisho wa hii sanad iwe nini? Iwe jambo linaloonekana. Hii sharti ya tatu. Tamam, sharti ya tatu isiwe nini? Au tuweza kusema ya nne. Hii yaweza kuwa ndo ya nne. Ya kwanza ni adad kathir, ya pili hawawezi ni adad hiyo wingi ni kuwa yani sharti ya pili itakuwa twaona ni mustahili wao kutudanganya. Sharti ya tatu ni isipungue katika tabaka yoyote. Sharti ya nne asema wa an yakuna mustanadu intihaihi al-amr al-mushahad, ni iwe mwisho wa ile sanadi nini? Ni kitu kilichoonekana, au al-masmu'i, au kitu kinachosikika, si mambo ya kiakili akili, watu wafikiria fikiria wakatutungia mambo hata kama wako wengi hayakubaliki. Tamam. Asema shekhe, la ma thabata biqadiyati al-aql as-sarf, isiwe kitu ambacho kimethibitika kwa akili peke yake, isiwe kitu kilichothibitika kwa kutumia akili peke yake, la, haifai, haitokuwa ni tawatur. Kwa hiyo masharti ni manne kama atakavyotaja baada ya dalili. Kisha asema kalwahidi nisfu lithnain, kama moja nusu ya mbili, moja nusu ya mbili kweli. Hata watumia wakija wakikwambia 100 wamekuja wameambia wale 100 waliotuambia sisi, na hivyo mpaka mwisho yule wa kwanza aloivumbua kuwa moja ni nusu ya mbili. Je, tutasema hii ni tawatur? Tutasema la, si tawatur. Kwa ajili gani? Kwa ajili haijaisha katika kitu hisi, haijaisha katika kitu nini hisi, haijaisha katika amr mushahad, kitu kinachoonekana, au masmu, au kitu kinachosikika. Naam, na hii ndio maana ya mutawatir au tawatur, na kama tulivyosema itakuja inshallah mabahith zaidi ya haya. Asema shekhe, fa idha jumia hadhihi shurut al-arba'a wa hiya, mpaka mwisho inshallah taendelea katika darasa ijayo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu a'la wa a'lam.